Mambo vipi?
Salama, niambie mwanangu.
Kumekucha.
Kumekucha na makucha yake. Ukisikia la mgambo nalia ujue kuna jambo.
Naona jambo gani leo?
Jambo kubwa tu ambao sasa hivi ambao liko mjini, Yanga anacheza na Kaizer Chiefs. Timu ambayo imempiga Simba bao 5, Yanga Sports Club anaenda kumshughulikia kesho kutwa. Ni 4. Haya basi, ni 4, 4 ndogo. Tugeuze chumvi sasa nikupe pati 4 kama utamaliza.
Bwana mwalimu, timu yako imecheza mchezo dhidi ya TS Galaxy na Augsburg wa Jerumani wale. Na baada ya mechi ile ya kwanza watu wakasema kwamba kwenye kile kikosi mchezaji mmoja tu huwa anaanza. Mwalimu mzee wa data. Mwalimu mwenyewe sasa tuambie ni kweli?
Ametoa kile kikosi, baadaye nikaposti pale wachezaji ambao wanaanza. Umeelewa? Wachezaji ambao wamecheza mechi na Borussia Dortmund, niliposti na wachezaji ambao wamecheza na Bayern Munich. Ni wachezaji 7 ambao kwa wanaanza. Yule alifunga goli ndio aliyofunga, yule aliyofunga Bayern Munich kama unakumbuka. Yule kipa wao aliingia mechi na Borussia Dortmund. Kwa ujumla, kwa kifupi, kwa ujumla wachezaji ni wengi kwa Augsburg kwa wanacheza katika kikosi chao ndio wale waliocheza. Ni kwa ni propaganda za kitoto tu na za mchambuzi mtoto tu, na bahati nzuri sisi wengine tunajua. Of course page ya Shaffih Dauda inaongozwa na vijana tu, aongozi mwenyewe. Lakini kama yeye mwenyewe weledi asingeweza kuandika utumbo kama aliandika utumbo namna ile. Tulicheza na timu kubwa ya Ujerumani, tulipata test ambayo tunahitaji na tulikuwa tunataka tuambie dunia, yes, ukutana na timu kubwa kama za Kijerumani au timu kubwa kama za wazungu waoneshe mpira. Wajerumani wameenjoy Bundesliga, wameposti na sehemu kote Ujerumani wakasema yes, tumepata game, tumepata timu nzuri, na ameona katika ile mechi kipekee. Kama umeona wachezaji wa Augsburg walienda mpaka vyumbani kwenda kuwalulia wachezaji wa Yanga kutaka jezi na viatu. Uliona Max Nzengeli anampa jezi pamoja na viatu. Lakini kumbuka mechi ya Simba hapa walikuja kwenye Bonanza SportPesa ambao walileta Sevilla, si ndio? Salamba anapiga magoti anaomba analilia viatu na jezi. Lakini kule Max Nzengeli kuna ubora wake analiliwa. Hiyo maana yake ndio unaona ubora kati ya Yanga pamoja na hizo timu zingine. Vile vile tumepata game nzuri. Augsburg tumepata goli moja. Ukiangalia kule Bundesliga timu kubwa ambayo zungumza Borussia Dortmund, zungumza na Bayern Munich, hakuweza kupata goli mbele ya Augsburg, lakini Yanga Africa wamepata goli. Unajua jinsi gani kwa sisi kama Tanzania, jinsi gani kama timu ya Yanga tumekuwa katika kiwango bora zaidi kupata goli mbele ya timu kubwa namna ile.
Sawa, Jean Baleke amefunga goli moja kwenye mechi ya kwanza, Prince Dube kwenye mechi ya pili. Mmekuwa mkilia sana, mnasema kwamba washambuliaji imekuwa ni sio tishio kama ambavyo mnatarajia. Unadhani uwepo wa Baleke na Dube ndio unaenda kutibu hii changamoto?
Kwanza ni kweli tulisema kitu kimoja natakiwa uelewe. Ukifanya tathmini za haraka haraka katika mpira wetu wa nchi hii, hawakuja wachezaji class, wafungaji bora class kama Jean Baleke pamoja na Prince Dube. Hajawahi kutokea katika nchi hii, hajawahi kutokea. Ukizungumza Dube alicheza mechi 59, alifunga goli 34, ametoa assist 19 ligi kuu Tanzania bara akiwa Azam. Ukizungumza Jean Baleke mechi zake alizocheza ni mechi 18, 18 kama nakumbuka. Mechi 18 kafunga goli 17, assist 1. Nikasema hivi, ili tuonekane hao wao sio washambuliaji bora, tafuta mshambuliaji yoyote barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara tangu kuumbwa ambayo umekaribia kalba au ufungaji wa magoli kulingana na uwiano wa magoli kulinganisha na wachezaji. Baleke na Dube, niambie, Boko amecheza karibia mechi 100 na ngapi na saba hajafika hiyo uwiano wa magoli. Amekuja kina Misitambo, amekuja wakina Kagere, umeelewa? Wakina Msuva, wakina Abraham Musa, wakina Kipre Junior, wakina Mayele hawajafika hizo level. Niliwaambia ukisoma utafiti ambao uko bora zaidi, utafiti bora zaidi. Utafiti uliofanyika ni utafiti wa mwaka 1997. 97, Chinga 1 Mohamed Hussein Machinga katika mechi 30 alifunga goli 26. Alikuwa ni Yanga. Yaani Yanga walifunga goli 30 katika mechi, yani katika timu 12 walifunga goli 30 ndani ya msimu mzima. Yeye alifunga goli 26, 4 tu watu binafsi. Yaani ukimwacha Chinga Boy hakuna masteka wengine waliokuja waliokabia kalba ya Prince Dube au walifikia hata nusu ya Jean Baleke. Hakuna ambaye anaibisha, mchambuzi yote anaibisha katika nchi hii. Haje mbele tuje bishana kwa data. Kwa hoja. Sasa hizo ni fact. Hao sio na watu wawili wako mbele ya Young Africa. Na kila mmoja jiulize, Jean Baleke katika mechi na Augsburg Kacheza dakika 20, uongo kweli? Dakika 20 kati ya goli hili. Tafsiri ya haraka kama Baleke, Jumanne Baleke angecheza dakika 90 manake kwa kila dakika 20 anafunga goli, manake katika ile mechi angefunga goli 4. Mechi moja. Hiyo ni uwiano, hesabu za uwiano, hesabu za darasa la 4.
Alafu dakika 10 anamwachia Dube sasa.
Dakika 10 anamwachia. Mechi ya jana Dube amecheza dakika ngapi? Almost isipungua dakika 30. Dakika 30 ametia goli. Tafsiri maana yake ni nini? Ndani ya mechi ya dakika 90 Dube maana yake ana wastani wa kufunga magoli matatu. Hizo ni hesabu za uwiano. Sasa wa masteka wako Young Africa.
Nimeona mwana Simba amepita hapa na jezi mpya. Umeziona jezi zao kwanza?
Nimeziona.
Unasemaje?
Lakini unaweza kusema zile ni jezi. Tutakuwa tunakosea heshima kuita jezi. Unaelewa? Hiyo sio jezi. Sikiza basi. Tuheshimu mpira na tuheshimu watu ambao wanafanya kazi za jezi. Madesigner na watu ambao wana print kwa hizo jezi. Ule ni mfano wa jezi. Haiwezi kawa jezi ukajisifia mbele za watu. Imefika hatua ile nguo wenyewe wameandika, wamesema ni sanda.
Sasa jina la mtengenezaji?
Jina? Yule jina yake anaitwa Sanda. Eh? Omar? Huyo Simba huyo. Huyo meneja Simba kulialia. Ile Simba yule Yanga. Sasa wewe umesema jina lake anaitwa nani? Omar Sanda. Hilo ndo jina ambalo alienda kuomba mkataba mbele ya Simba Sports Club. Alitumia hilo ndo jina ambalo ameenda kusajili kule na New Blela. Kwa jina lake ni Sanda, jina lake ya branding. Ndio jina lake la branding. Kwa tafsiri maana yake ametoa vitu ambavyo haviko ndani ya mkataba. Ukisema sanda, watu yeyote ndio kamuulize, sanda ni vazi ambalo unavaliwa na maiti. Mtu sio aliyekufa, unaweza kuwa kufa tu lakini hujapewa ile hadhi ya kuwa maiti. Yaani maiti ndo anavaa ile sanda.
Kwa hiyo wanaashiria nini sasa?
Ndio hiyo inaashiria maana yake kwa msimu huu, kwa maana yake ni wao ni maiti. So mimi, kwani mimi ndo nimeandika blaza?
Si jezi tu, mavazi tu bwana.
She. Kwani tunavyozungumza hiyo sanda, sanda ni nini? Ni nini? Ni vazi. Kwa na ile ni nini? Ile ni vazi lao. Simba walianza mwaka jana, walienda na jeneza, ushasahau Benjamin Mkapa. Mwaka jana ameenda na jeneza, mwaka huu ametoa sanda. Tafsiri yake ni nini? Sisi wangie tuwachimbie kaburi ili tuwazike. Hiyo ndo tarehe 8 Benjamin Mkapa. Kwa maana yake wana jeneza, wana sanda. Wameambia Watanzania na wananchi njoo mje kutuzika tarehe 8 na sisi tutafanya shughuli. Kuchimba kaburi tu.
Sawa bwana, mechi inayofuata ni Gamondi dhidi ya Nabi. Wanasema kipara, dabi ya vipara hiyo.
Kwanza lazima tuheshimu. Kaizer Chiefs ni timu ya wananchi, ni kama Yanga Sports Club ni timu ya wananchi. Hilo jambo la kwanza tuheshimu. Kwa tunakutana wananchi kwa wananchi. Na jambo la pili, ukisema dabi ya vipara, hapana. Sisi Afrika dabi yetu na national tu. Yes, ndo dabi yetu. Hawezi kutambia Kaizer Chiefs nafasi ya 10 ligi ya Afrika Kusini ukisema na Yanga Afrika kani dabi, hapana. Utavunja dabi ya Afrika. Dabi ya Afrika kati ya National pamoja na Yanga Sports Club. Mimi nataka nikwambie mimi na wewe nataka nikwambie, tuambie dunia. Itajulikana kati ya Gamondi na Nabi nani kocha.
Tarehe 28 hiyo.
Tarehe kati ya Gamondi na Nabi nani? Nakwambia Gamondi na Nabi mpaka sasa hivi hajasaini mkataba na Kaizer Chiefs. Wewe unajua? Bado hajasaini. Na mimi nakwambia timu ambayo itaenda kumfukuzisha kazi ni Yanga Africa tarehe 28. Tutaenda kuonesha udhaifu wa Kaizer Chiefs, tutaenda kuonesha udhaifu wa Nabi. Nabi alikuwa anabebwa na scout bora ya Yanga.
Kwamba Nabi sio kocha mzuri.
Kocha ni mzuri lakini unabebwa na nani?
Sasa Kaizer, si umeona usajili wao?
Ngoja nikuulize, nikupe mfano mzuri. Kaizer mara sasa hivi wameongeza watu watatu, si ndio? Wameongeza yule goalkeeper mwenye miaka 24 anaitwa nani? Anaitwa Sijene, amezungumza, wameongeza na yule fullback namba 3, wameongeza na yule beki namba 4. Wameongeza na Nabi. Hiyo maana yake Kaizer ameongeza. Lakini nakwambia hivyo, Kaizer ameongeza watu 4. Sisi tumeongeza watu wa namna gani mwanangu? Wewe umemleta Chama. Ndio mchezaji bora barani Afrika kwa sasa, mwenye magoli 21 katika CAF Champions League. Ndio mchezaji ambaye amepeleka Simba robo finali 4 hizi ambazo pia za unaelewa sio? Ndio mchezaji ambao ndani kwa Simba tangu kumbwa kwao Simba hajawahi kupata mchezaji bora zaidi ya Clatous Chama. Huyo sisi tumeenda kumchukua yuko Yanga Sports Club. Sio tumemnyakua, tumewapola.
Unajua kuna nyakoo na kuwapola. Yaani kuwapola si mali yako hii. Unamchukua wewe mwenyewe unaona. Yaani wenyewe wanaona, wanalia kibabe. Hiyo ni nani? Yanga Africa amemchukua nani? Clatous Chama. Tukatoka hapo tukaenda kumchukua Dube. Bares Yusufu mpaka leo halali kwa ajili ya Dube. Mpaka leo anamuota Dube, smile killer. Apate usingizi. Moyo wake wa Yusufu tumeenda kuchukua, tumeleta Yanga Sports Club. Kaizer Chiefs ameleta mchezaji gani mkubwa kuliko hao watu? Hao watu nimekwambia Afrika wanajulikana, dunia inawajua. Ni nani ambaye ameleta? Wamemleta Nabi ambaye ameshinda nani? FC Rabat nani? Wale nani? FC Rabat wameondoa kombe chochote msimu huu. Wamekonda mikono mitupu. Kwa Nabi alikuwa anabebwa na ubora wa Yanga Afrika. Nabi alikuwa anabebwa na ubora wa viongozi wa Yanga kwa wachezaji wakubwa.
Kwa hiyo nyinyi mnasema mmemfukuza kocha wa Mamelodi Sundowns na mnasema tena mnaenda kumfukuza Nabi, mna siri gani na ligi ya Afrika Kusini?
Kwanza ligi ya Afrika Kusini sisi kwa ujumla. Yes, kwa ujumla sisi ligi ya Afrika Kusini tunataka kuibeba na sisi tunataka kuipromote ligi ya Afrika Kusini. Unajua ligi ya Afrika Kusini sasa hivi inaangaliwa dunia nzima. Baada ya Yanga Afrika kumfunga Mamelodi, baada ya Yanga Afrika kumfunga Marumo. Ligi ya Afrika Kusini imekuwa bora, popular kwa ajili ya kazi ya Yanga Sports Club. Tunataka, yes, tumepromote, tunataka kuibrand ligi ya Afrika Kusini. Na mimi nakwambia ndani ya miaka hii mitatu minne ligi ya Afrika Kusini siko nafasi ya 5, itatoka nafasi ya 5 itakuja mpaka nafasi ya 3 ya pili, kwa sababu ya Yanga Sports Club. Yanga wanapa challenge Afrika Kusini, wanaambia sisi ligi yetu na timu mnazocheza, hawa wachezaji ambao mnawaleta, mbona Yanga wachezaji wakubwa kuliko hao? Tunawapa challenge wachezaji wakubwa. Na vile vile tunaonesha jinsi gani ya kuongoza timu. Kwa Afrika Kusini wana kila sababu ya kushukuru Yanga Sports Club, Kaizer Chiefs wana kila sababu ya kutushukuru sisi, vile vile Mamelodi wana kila sababu kutushukuru sisi kwa sababu tumeonesha njia. Udhaifu wao tumeonesha. Bila sisi, bila Yanga Sports Club leo kocha wao nani? Mokwena angebaki. Wale wachezaji 7 waliofukuzwa wangebaki. Lakini baada ya Yanga Sports Club kuonesha udhaifu wao, wakafukuza kocha, wakafukuza na wachezaji. Uongo kweli? Simba hajawahi kufukuza kocha. Sio Robertinho tu. Alianza ule mpiga mateke ule Pablo Gonzalez, ushasahau? Franco, ushasahau? Baada ya Beauty Beauty kazi itokeaje? Kuonesha ile timu ni mbovu, kupiga goli 1-0 kule Mwanza, akaja akafukuzwa. Robertinho akaja hapa akapigwa mkono, kono la nyani, akaondoka. Akaja Benchika akafungwa, akasema wachezaji wafundishike, akaondoka. Kuwa sisi ndo sehemu, yani si kwambia, yani kama ingekuwa darasani sisi ndo syllabus. Kama ingekuwa kuna mtihani sisi ni marking scheme. Yani sisi ndo mwongozo wa maswali yote. Sisi ndo majibu yani. Yani wewe kama una changamoto kutana na Yanga Sports Club. Si unanielewa si? Hiyo ndo kazi tarehe 8.
Bwana, shukrani sana.
Karibu tena.